Anaandika Mwisraeli au Mtanzania?
Mtanzania
Kama ni Mtanzania, yeye na Yesu wapi na wapi?
hamjui.
Eti mfuate Yesu wakati Yesu hakujui. Mathayo 19:27
19:27 inasema Buno Petero aramubaza ati mbega twebwe ko twaretse byose tukagukurikira, none tuzohabwa iki?
inasemaje mwanangu? Ehe. Ehe. Eh.
Yesu arababwira ati ndababwira ukuri yuko mwebwe abankurikiye aho umwana w'umuntu azobyagira ku ntebe y'ubwiza bwiwe, igihe cyo kubyaga ukundi gusha, namwe muzokwicara ku ntebe 12 12 mucire imanza imiryango 12 y'inzu ya Isirayeli.
Eh. Ehe. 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 Takbir! Ehe. Takbir!
Allahu Akbar.
Yesu anasema nyinyi mlionifuata mimi Yesu, nimeenda kuandaa milango 12, viti 12 kwa kabila 12 za wana wa Mlango wa 13 wa Tanzania uko wapi?
Intebe 12 wa Isirayeli.
Mtapita kwenye dirisha na mbinguni hakuna tundu, msiniangalie, jibu maswali. Mlango wa 13 wa Wakristo uko wapi?
Umuryango wa 13 w'abakristo
Yesu anasema milango 12. Takbir! Salamu alaikum.
Wa salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana mwinjilisti, unamsikia maandiko hapa sio popopo popopo, hapana. Hapa ni maandiko tu. Msimamishe aje atujibu kama amejibiwa au hakujibiwa.
Haleluya, haleluya, tena haleluya. Jewe nababwiye, Bwana asifiwe sana. Je nababwiye ubu ibibazo byaheze, bategereza kuvuga bakongera bakatuvugira. Umviriza impamvu. Umunsi umwe Baraki yatoye Balamu kugira ngo aze kuvuma Abisirayeli, aho kubavuma asanga ariko aragira ane. Ubu nibo bariko baravuga bati mbega aho umwana w'Imana azozira avyagiye iburyo bwa se. Urumva ivyo vyose ko babituvuga. Haleluya! Tukazicarana na umviriza rero. Karibu, karibu abigisha bacu, karibu, karibu, uvuge ko bakwishyuwe cyangwa ubihakane.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Yaani hapa nikikaa mwezi Kirundi naongea.
Unaho amana mara ukwezi ngaha nogana namenye Ikirundi.
Nyie jificheni tu kwenye Kirundi, lakini tutaenda hivyo hivyo.
Wewe unyegeza mu Kirundi ariko ndagukubita iyo nyene.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu jamaa akaisoma ile aya ya 23.
Umeongeza sauti kule ndogo, sauti hasikiki.
Huyu jamaa ameisoma ile aya ya 4:23 alafu chini akaisoma kimawenga wenga.
Ngoja kwanza, kasema sasa hatujui 13 kwanza.
Ujya murongo yawusomye.
Nakuja huko.
Ehe.
Twende kwanza kwenye aya ya Qur'ani aliyokata.
Ewa.
Oh.
Ujya murongo yawusomye arawutangura neza, ageze hasi aca wica.
Yaani sisi unakata haya maulama tuko hapa.
Wica harabameze.
Soma.
Na amechomekea neno.
Soma. Yongeyemo akandi kantu.
Mmeharamishiwa koma zenu na watoto wa dada zenu na shanga zenu
Haramu. Haramu. Haramu.
Kirazira.
na ndugu mama zenu
Haramu.
Kirazira.
na watoto wa ndugu zenu
Haramu.
Kirazira.
na watoto wa dada zenu na mama zenu kunyonyesheni na dada zenu wa kunyonya na mama wake zenu na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu waliozaa na wake zenu mliowaingilia.
Kirazira. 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 Kirazira.
Lakini
Sasa sikiliza tiki taka.
Umviza hano rero.
lakini
Ariko
kama nyinyi hamtawaingilia,
niba mutarabarongora, nuko rero ni kizira
basi si vibaya kuwaoa.
Sasa mbona ukusema basi?
kubarongora.
Mbona ukusema? Yaani ile yote.
Wewe ntuzongeramwo wowe,
Kama ulikuwa hujamuingilia unaoa.
niba utaramurongora rongora.
Sasa Wakristo na Waislamu, ngoja tumwangalie Muhammad alitimiza agizo hili.
Nuko rero abakristo n'abayisilamu, reka tazama Muhammad yarabikwije.
33:50.
50
Hey,
Sawa sawa.
kwa mali yao
ewe Muhammad, twaraguhumuri abo wahaye inkwano zabo
Sawa?
na wanawake uliotamiliki kwa mkono wako wa kulia
Sawa.
n'abagore bose wigaruriye mu kuboko kwawe kw'iburyo,
Chapa tu.
na Tumekuhalalishia
Twongera turaguhumanurira
mabinti wa mizako,
binti abakobwa basobanyi twaraguhumanuriye barongora.
Binti wa ami manake baba mdogo baba mkubwa. Sasa tu.
tumekuhalalishia mabinti
Twarasiye turakurekurira abakobwa banyokome,
wa wajomba zako, tumekuhalalishia mabinti.
twarakurekurira abakobwa
Nisome hapa.
Soma
Tumekuwa mabinti wa mama zako,
maneno.
N'abakobwa ba nyokwanyu
Yaani dada zake mama chukua tu
n'abarongora.
Dakika mbili.
twende.
na tumekuhalalishia kila mwanamke akitoa bure kwa mtume oa.
Endelea. Twaraguhumanuriye n'umukobwa
Yaani mwanamke yote akijitoa bure, mabinti wa dada zako, mabinti wa baba zako wakubwa, chukua.
umugore wese azakwigemurako rongora, rongora.
Subiri.
Endelea.
Subiri wa Kristo. 24:31 patamu.
24 24:31.
31 Qur'an. Sikiliza.
Mwalimu wa aya hii.
Soma.
Piga.
Alafu nakuja kusema mlango mwingine uko wapi? Yesu anasema katika Yohana 10:7, mimi ndimi mlango.
Ngoja niisome.
Sisi tunapitia kwa Yesu.
Ngoja niisome 10:7 Yohana.
10:7.
Basi Yesu akawaambia,
Yesu aravuga,
Anawaambiaje?
mimi amini amini nawaambia,
Ndio.
ndababwira neza ngo ni mu irembo ry'intama.
mimi ndimi mlango wa kondoo.
Haya, mlango mwingine huu hapo sasa.
Wa 13.
Ngo ni baravuga 13
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
31, 30, 24, 31.
Nasoma taratibu hii.
Soma we soma.
Nawaambia Waislamu wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, na wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika.
Waislamu wanawake wainamishe macho yao, wazilinde tupu zao, wasidhihirishe viungo Vinavyodhihirika ni vipi?
Nao ni uso,
Banyageta anaboneka naho ni mu maso,
Yaani uso
uso
mu maso
uwe wazi.
na viganja vya mikono.
Hebu subiri.
n'ibiganza.
Dakika moja, moja.
Subiri. Ngoja, ngoja hata kama ikikatika. Uso unatakiwa uwe wazi. Leo mnafunga mamacho, mnabakisha vijicho. Nani kawaambia mfunike?
Amaso abona yategeza kugaragara. Ninde yababwiye kuhazibira?
Na wasionyeshe mapambo yao.
Ntiberekane
Tayari. Haleluya. Haleluya. Karibu.
Takbir!
Allah.
Takbir! Nabivuze ko hari ibigurudumu bitagira n'ikintu bigenda bikoma induru, kuko aje ngaha ntatahura icyo ariko aravuga n'icyo ariko arigisha, yigira ahubwo akuntuze ku mudugudu utazi icyo utwaye. Ndugu yangu mwinjilisti, mimi nakushangaa, haungekuwa mwenyewe unajidunga shindano. Mbona unajidunga shindano kwa nini? Tunamuita Profesa Ismaili, muulize huyu jamaa na
Na
mbona watusumbua? Na muda wako.
assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abayisilamu bavuze ngo dufise ibitabo byinshi.
None ibindi babikurahe?
Bibiliya. Bayisilamu hariho dictionnaire biblique, hariho encyclopédie biblique, hariho commentaire biblique. Umuntu afise commentaire ngaha biblique azane, ufise dictionnaire azane, ufise encyclopédie azane. Shehe ari ngaha, Amiri arongoye intara ya Muyinga. Abisilamu turi ngaha bakishura ikibazo, turasinye umusigiti turinda ku rusengero inshallah.
Inshallah.
Tulira swali. Yesu yavuye ngaha ku isi ata gitabo na kimwe kirandikwa mu isezerano risha. Turakeneye ninde yegeranije ibitabo by'isezerano risha bikaba 27? Hari mu mwaka uyuhe? Hari hehe? Umusigiti n'izabadi yanyu. Salamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niba bari abagabo nibaze bishure. Aha harababa. Niba bari abagabo bishure. Ayo munsi gitutu uhenda urusengero. Wahawe ikaze, muhamagara uza kwishura.
Biba byagiye. Haleluya! Amen. Rindira ntaco. Ariko ikibazo kibajijwe kuva mu gitondo saa 4 n'ubu ku mugoroba kikaba kikibazo. Haleluya! Amen. Haleluya!
Tekereza, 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 dushiremo akanyuma. Tekereza, dushiremo akanyuma. Twegenyeza akanyuma. Twegenyeza akanyuma. Ico kibazo cishuwe kuva ngira ngo izuba rikirasa, none rirarenze. Karibu, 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 tureke gutakaza umwanya nimba bokumva nyene.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Yaani Waislamu wameshindwa vibaya leo.
Abayisilamu mwananiwe nabo uyu munsi.
Yaani mpaka wanatia huruma mashine.
Baratera akagogo.
Yaani leo ni raha tupu.
Uyu munsi ni umunezero udasanzwe.
Kijana amejenga swali.
Umusore avuga kubaza ikibazo.
Wanamuita profesa.
Bamwita ngo yuko ari intumwa profesa.
Unajua kwa kuwa somo hajasoma.
Ariko ko yuko atariga.
Kwa Tanzania shule za Kiislamu zinaongoza kwa kufeli.
Iwacu muri Tanzania hari ishuri ry'Abisilamu nibo barongoye kwiga.
Hata hapa Burundi na imani hiyo.
N'Uburundi barafite kwizera.
Nao wanaongoza kwa kufeli vile vile.
Nabo babigira uko nyene.
Ndio maana mtoto kama yule hata shule hajamaliza eti profesa.
Nico gituma umwana nkurya n'ishuri atararangiza ngo ni profesa.
Profesa.
Uri profesa.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Baadaye akija hapa swala ambalo amejenga la kitoto,
Hanyuma aje ngaha ikibazo yabagize ni ikibazo cy'umwana.
na baadaye akija hapa kama yeye ni profesa ninaowajua mimi wa kidunia, aje hapa awaambie watu wote hapa, ili mtu ni profesa usome miaka mingapi na vigezo vya kuwa profesa ni vingapi, aje aseme hapa.
Hanyuma niyagaruka ngaha kwewe ari profesa jewe bondi bo mw'isi, aze ngaha ababwire abantu bose kugira ngo abe intumwa ubwo imyaka ingahe kuno rugero rwo kuba intumwa ni bingahe, uze ngaha uvyerekane.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Swali ndogo amejenga, anasema Yesu ameondoka, Biblia haijaandikwa.
Ikibazo yabajije ni iki? Yesu yavuye ngaha ku isi, Bibiliya itarandikwa.
Cha ajabu anasema ni nani aliyekusanya vile vitabu?
Igihambaye ni uko yavuze none niyo yabyegeranije ibyo bitabo.
Sasa swali lake ni kama hivi: Tanzania, timu ya taifa ya mpira Tanzania
Ikibazo cyo ni nkuko ita muri Tanzania, umugwi w'abakinnyi umupira muri Tanzania bakinnye n'umugwi wo mu Burundi, hanyuma umugwi wo mu Burundi hanyuma witsinde uwo mu mugwi muri Tanzania, hanyuma agacabaza ikibazo ngo muri irya migwi ibiri jewe ndagiye ndamandara mu Burundi, mbega ninde yatsinze uwundi?
icheze na timu ya mpira ya Burundi, alafu timu ya Burundi iifunge timu ya Tanzania, alafu najenga swali hivi, katika zile timu mbili, mimi naondoka Tanzania Burundi, ni nani alifunga mwenzie? Jibu siko wazi, ni Burundi.
None kiba inyishu tuvuga yuko ari Burundi bwatsinze, none ninde yagize ibyo bitabo?
Ni nani alifanya vile vitabu? Jibu ni walioviandika.
Inyishu n'ababyanditse.
Petro wa kwanza 2:3.
Amen.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Soma Petro wa kwanza, Petro wa pili 1:20.
Petero 2:1-21.
1:20.
Kuandika
Ababyegeranije n'ababyanditse.
Soma hiyo.
Soma.
Petro wa pili 1:20.
Naam.
Sikiliza maprofesa, kuna maprofesa mpaka
Umviriza.
Changamka.
wakula. Mkijua neno hili kwanza
Naam.
Atumenye ko ijambo
kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama mtu apendavyo fulani.
Naam. Ndio.
ntabwo ubuvugisha bushobora gusobanurwa nk'uko umuntu abyigombera,
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Ndio.
ngo kuko ubuvugisha ntibwazanywe n'ubugombe bw'umwana w'umuntu, ariko ngo
bali wanadamu
Ndio.
abantu
walinena aliyotoka kwa Mungu wakiongozwa Roho.
bavuga ibyava ku Mana barongowe na Mpwemu.
Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Swali lako itajibu sekunde.
Ikibazo cyawe cyawe kugisha ababyegeranije nibajya babyanditse.
Waliovikusanya ni wale walioviandika. Tunarudi kwenye Qur'ani.
Turagarutse muri Korani.
Huyu msomaji amekata aya.
Uyu musomyi yashyize hagati umurongo.
Hebu rudia 24, soma hiyo.
Soma
24:31.
Sikilizeni.
25:35. Umviriza
Mjue kwamba, subiri, ili mjue Qur'ani sio kitabu cha Mungu, sio puuzi.
kugira ngo mumenye Korani ko ngo mubwire abayisilamu b'abagore ngo bunamike amaso yabo, ngo kandi barinde n'ubwambure bwabo, kandi ngo ntiberekane n'ubushaza kwabo, kiretse gusa ibiboneka nabyo ni mu maso n'amaboko n'ibiganza, abandi bakavuga ati n'ibirenge,
Wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao na wasionyeshe mapambo yao isipokuwa vinavyodhihirika, nao ni uso na vitanga vya mikono, na wengine wanasema na nyayo, na waangushe shungi zao mpaka vifuani,
kandi n'impuzu zibe ndende kugera ku mabere,
na wasionyeshe mapambo yao ila kwa waume wao,
kandi ntiberekane n'ugushaza kwabo kiretse ku bagabo babo.
Subiri. Hayo mapambo je, ni bangili, ni hereni au kitu gani? Maliza.
N'amereni n'ibiki?
ila kwa waume wao,
Waume wao.
Ngo kiretse ku bagabo babo, kiretse ku bagabo babo,
ila kwa waume zao au baba za waume zao.
Subiri.
ngo cyangwa ku bagabo babo.
Subiri.
Dakika 2.
Umviriza, hagarara.
Subiri. Mbili nyingi. Tunaangalia hayo mapambo je, ambao Waislamu wanasema baba onyeshe Mzazi, mwana aliyemzaa muonyeshe hilo pambo ni hereni, ni bangili au ni nini?
Twagere ayo uko gushaza abayisilamu bavuga Ati umupapa yerekeye umubyeyi wiwe n'umwana we yonka amwereke. Mbega ko gusaza n'amahereni n'ibikomo canke n'ibiki?
Tuache kwani isema maliza baba
Reka Korani irangize.
Au kaka zao
au kazake.
Ngo canke basaza babo,
au wana wa kaka zao
Ehe, changamka.
canke na musaza babo,
au wana wa dada zao
Ehe,
ngo canke na mushiki babo,
au wale wafuasi wanaume
ngo canke bajya bakurikira b'abagabo badafise ukwifuza ku bagore, ngo canke abana
wasio na matamanio kwa wanawake au watoto wasiojua
nini
batazi
asiojua mambo yanahusu
nini?
ivyerekeye
Sema kwa maneno
uke.
Reka turangirizaho, reka turangirizaho.
pambo limetajwa hiyo hapo. Yaani Qur'an anasema wanawake wa Kiislamu waonyeshe sehemu zao za siri kwa baba zao.
Korani ivuga iti abagore b'Abayisilamu berekane ibihimba by'ibanga kwa se wabo.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Jamani, hivi kitabu cha Mungu kinakuwepo.
Mbega iki ni igitabo cy'Imana by'ukuri.
Alafu sasa akasemaje?
Hanyuma ashaka avuga ngo iki?
Kwamba Qur'ani imeandikwa kwa damu ya Yesu.
Ngo yuko Korani yanditswe mu maraso
Akauliza, damu ya Yesu rangi gani?
ngo ayo maraso yaba bari mu kwezi Korowani yanditswe n'irangi ryirabura.
Damu ya Yesu rangi yake nyeusi. Kwa Qur'ani hiyo imeandikwa kwa rangi nyeusi ndani. Inua. Hiyo hapo.
Sawa.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo damu ya Yesu hiyo.
Ayo maraso rero y'abantu bari mu kwezi kugira ngo wizere Umwami Yesu kugira ngo ubugingo budashira.
Ili kwa Yesu ili mpate uzima wa milele. Wakristo, haleluya. Qur'ani ni kitabu cha uongo.
Korani ni igitabo cy'ibinyoma cyanditswe n'imborerwa, igitabo cy'abarozi, igitabo cy'ibisigo, ariko Bibiliya mwandiko ya Bisaya, mwandiko ya Bisaya, mwandiko ya Ezekieli.
Kimeandikwa na walevi, kitabu cha uchawi, kitabu cha majini, lakini Biblia ndiyo kitabu cha, hebu soma kwa Kirundi hapo, soma Kirundi.
Muda unaisha.
Aya, basi mna bahati nyie. Wakristo, haleluya.
Amen. Haleluya. Atoza indero abayisilamu babihanga, twabasavye kuva dutanguye ko bokwihangana kugira bareke guteza urwamo, ibikorwa bibandanye. Rero bagire disipline nk'uko tubisaba. Murakoze.
Takibi! Ko atacyo bazi, bagenda bagaragara mu mitwe nabivuze, akananirwa no kumenya ikintu gishobora kuba cyubashye wenda.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ntushobora kwitwa profesa ngo ngaye n'umwinjilisti, ntibishoboka.
Oya, ntibibaho,
Abapasitori bo mu Burundi ubutabo bigiramwo ngubu, ehe.
ntiburenga ubwo,
Aha inyinshi ntizishobora kuboneka, nta bumenyi buhari. Nta mupasitori n'umwe afite encyclopédie iri zana dictionnaire ntugira.
ntagira,
Tubaze twebwe ngizi. Natanze Bibiliya ikiri ku nsato no ku mbaho kodegisi. Bibiliya hariho ibiringo bya kodegisi, hariho papirisi, abandi bazi icyo aricyo.
nta na kimwe bazi.
Ukaba ukeneye kumenya naho aho twigiye, ukaba ukeneye kumenya aho twigiye, ejo uzovuge tuzane ivyemeza by'aho twigiye n'ibihugu twagiye kwigamo.
Nam ego neza cyane mwarimu.
Tugaruke.
Takibiri.
Bayisilamu ikibazo nabajije, baraja ngaho bagahenda isi ngo Yesu ngo yanditse ngo ibitabo bivuga ku nkuru za Yesu. Ndabaza nti Yesu yavuye ngaho ku isi atana kimwe kiragira iki kirandikwa. Ninde yavyegeranije hamwe abigira 27 mu mwaka uyuhe? Hari he? Navuze inyishu ntibagira iki? Ntibagira.
Ntibagira.
Inyishu zazo n'igitabo niko tugifise. Waislamu tulia, Yeremiya 8:8.
Muvugira iki mudutoya bwenge n'ibyanditswe,
Muvugira iki muri abanyabwenge bita muri abanyabwenge nyabaki?
kandi muti ibyagezwe by'Uhoraho bibana natwe.
Ehe.
Erega abanditsi banyu
Erega abanditsi banyu banditse Bibiliya, abanditsi banyu ni muri Bibiliya ngaho.
bandikishije ikaramu y'ibinyoma,
Bandikishije ikaramu y'ibinyoma.
kuko bagerageje kwandika ibitari iby'ukuri.
Tulia. Ibyo banditse si iki?
Sukuri.
Waislamu mviriza, niwaheza gusoma Bibiliya uzotugira gute? Yeremiya 2:53, 6, 51, 63. Fanya haraka hivi.
63 haravuga, urangije rero gusoma iki,
Ehe. Waislamu niwarangiza gusoma iyo Bibiliya
niwarangiza gusoma iki gitabo, iki
Uheze ugihambirire n'ibuye,
Rondera urubuye runini nyuhambire kwehe.
ugiterere, ugitere, ugitere, akakugira uti
Takibiri. Ngo niyaheza gusoma Bibiliya, tora urubuye runini nyuhambire kutwara burundu ugira iki?
utere.
Ikibazo ni iki?
Naam.
Twasize amabibiriya ari ngaha, batwereke iy'Imana yayiyihe. Bayisilamu berekanye,
Oya,
Abayisilamu batanze bakubwira igitabo cy'Imana, Abayisilamu batanze igitabo gushika ku munsi w'umuhero niwo kwisha ibibazo byacu.
oya, oya, birashoboka.
Abayisilamu mutulie, ejo baje kw'ishuri. Reka turabe cya gitabo cy'isezerano risha, tugende kwa musenyeri wa diyoseze y'Imuyinga tutugire gute? Igitabo cyari gutegeka musenyeri wa diyoseze y'Imuyinga, porotazi Nkurikiye, urupapuro rw'35, fanya haraka umve n'ibyo bakoze. Fanya haraka.
35, hari amabaruwa 14
Ehe, ehe, ngo hari amabaruwa 14 ya Pawulo riri mu isezerano risha. Ehe,
abakristo ba kera bavuga yuko yanditswe n'umutumwa Pawulo.
ehe, ehe.
Ubu ibyiyumviro byarahindutse.
Musenyeri w'Imuyinga avuga ati ibyiyumviro byagize iki?
Muri
Ehe, ehe,
ayo mabaruwa amwe n'ayiwe atankeka, mugabo ayandi kumbure yanditswe n'abigishwa biwe bashoboye kuvuga ibyiyumviro by'umutumwa n'utujambo twabo.
ehe, ehe, ehe. Allahu Akbar.
Naam.
Dusubira hanyuma mu Ubwuzure bwa kera, urupapuro rwa 12, ibyo niko byandikwa.
12 aravuga ubwuzure bwa kera,
Fanya haraka.
Dakika moja.
ubwuzure bwa kera.
Soma iyo nyene basica iyo nyene. Hari n'ibindi banyegeje.
12.
Idrisa, tulia kwanza, mtoto kunywa maji.
Subiri, subiri, subiri.
Idrisa, ruhuka.
Naam.
Bahora baza ngaha bitera bavuga ngo icyarabu. Ninde yaje ngaha ngo asome Ikigiriki yabonetse?
Ntiyabonetse,
Hari uwasoma Igiheburayo yabonetse? Hari uwasoma ururimi rwa Yesu yabonetse?
ntiyabonetse, ntiyabonetse.
Nabaje tuwanditse Bibiliya y'Ikirabu ninde yabonetse?
Oya,
Uwanditse Bibiliya ya mbere yabonetse?
ntiyabonetse.
N'imashini yasohoye Bibiliya n'umwaka ni sosiyete. Bayisilamu ikindi gihe tuze tujye muri historia gusa.
Muda unakwisha.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muda unakwisha. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir!
Uyu ni umuprofeseri. Nabo abagabo bagomba kumenya ahantu abamansora bigiye. Ejo baraza tubivuge, dutange amadiplome yacu. Sagaseseshwa rumuri, hakuna kuangaliana hapa. Kristo nabo bashobore kuba babaza ikibazo. Abakristo ni umwanya wabo wo kubaza ikibazo. Turamusabye umuhagarikizi agire. Abayisilamu turabasabye mwicare kugira ab'inyuma nabo babone. Naam, turabaha ikaze. Murakoze cyane. Ndagomba kugira ngo ako Haleluya.
Mu minota yiwe 3.
Nao Wakristo, haleluya.
Amen.
Nilimbana hoja hapa. Wewe kama ni profesa, hebu tueleze kuwa profesa unasoma miaka mingapi na ni vigezo vingapi kufikia profesa?
Na nyambara intumwa tubwire hariho intumwa ubwo imyaka ingahe kandi ufite urugero rungana gute?
Jamani, kasema kashindwa.
Yabivuze cyangwa yananiwe?
Kashindwa.
Yananiwe.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Hata maana profesa hujui.
Nibyo n'insobanuro y'intumwa ntabyuzi.
Ukirudi njoo tuambie kwa profesa, miaka mingapi usome na ni vigezo vingapi ufikie kuwa profesa.
Niwagaruka uze utubwire ni imyaka ingahe utegereza kwiga kandi utegereza kugera ku rungana gute kugira ngo ube intumwa.
Labda profesa wajinga hapo, sawa.
Bavuze yuko ari inzugu nuko kuko ari yabivuze.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Hebu nisome nijenge Swali kwanza 24:31.
Somera.
Tunarudia pale pale.
Turasubiye hajya nyene.
Wakristo tulieni kwanza, soma.
Abakristo mutekereze mumvirize.
Wakristo tulieni, waambie Waislamu wanawake
Ati mubwire abayisilamu b'abagore bunamike amaso yabo kandi barinde n'ubwambure bwabo, hanyuma ngo mwerekane
wainamishe macho yao na wasilinde tupu zao na wasidhihirishe viungo vyao ila na vitanga na mikono na uso.
ngo
Subiri. Msomaji, soma hiyo aya.
dusomere uwo murongo.
Ndio, subiri, soma kwa Kiswahili, maliza kwanza, hata tafsiri. Soma haraka.
Waambie Waislamu wanawake wainamishe macho yao na wasilinde tupu zao na wasionyeshe mapambo yao isipokuwa vile vinavyodhihirika kama uso na vitanga vya mikono, na wengine wanasema na nyayo, na waangushe shungi zao mpaka vifuani, na wasionyeshe mapambo yao ila waume zao,
Ndio. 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 Hayo mapambo utaangalia ni nini eh?
Uko gushaza muraza kutwereka uko ariko
baba za waume zao,
Yaani kwamba mume aone pambo la mkewe, hapo kapatia.
au watoto wao,
umugabo arabe ugushaza k'umugore wiwe, sawa?
au watoto wao, au watoto wa baba zao, au baba za waume zao, au wanaume wasiokuwa na matamanio kwa wanawake, au watoto wasiojua nini maana ya uke.
Ndio. Tafasiri hapo sasa. Wasiojua maana nini?
Ngo bajya bataramenya ibyo amabanga y'abubatse, bataramenya kurangura amabanga y'abubatse, batavyo baramenya bakiri bato.
Naona sasa swali langu nauliza hivi.
Ikibazo canje mbajije Korani yavuze iki?
Qur'ani imesema wanawake waonyeshe mapambo yao kwa baba zao, kaka zao na watoto wao.
Abagore berekane mu gushaza kwabo kuri base babo n'abasaza babo n'abana babo, kandi nibyo nuko gushaza kwerekanywe.
Na hilo pambo limetajwa. Hilo pambo limesemwa ni uke, yaani ni sehemu ya siri, kwamba mwanamke wa Kiislamu hiyo sehemu ya siri amuonyeshe baba yake au mwanaye.
Uko gushaza kwavuze yuko ari igitsina cy'ibanga, yuko umugore w'umwisilamu icyo gice cy'ibanga, ikigabane cy'ibanga yereke se wiwe cyangwa umwana wiwe.
Sasa swali langu, ili Qur'ani kama neno la Mungu, kuanzia leo Waislamu wanawake mko tayari sehemu za siri kuonyesha baba zenu, na ni wanaume mko tayari kuangalia sehemu za siri za watoto wenu wa kike?
Ikibazo canje kugira ngo Korani n'ijambo ry'Imana guhera uyu munsi abagore b'abayisilamu mbega muriteguye ibihimba byanyu by'ibanga kwereka abasa banyu namwe abagabo muriteguye kuraba
Akija asome hiyo.
Akija asome na maliza sema
Niyaza aje asome kandi arangize n'uyu murongo.
Umwanya uraheze. Haleluya.
Yumviriza ibintu ashaka kumva n'ivyo atari akeneye kumva.
Allahu Akbar. Zavuga ngo ni nabii, ngo ni ntumwa. We Moses, kama Kiswahili haukijui acha. Wewe hujui Kiswahili, sio nabii na ari ntumwa, ni profesa. Kama profeseri, wewe vipi wewe unaharibu mambo? Naam. Bavandimwe Waislamu, abagabo nari nababwiye ko bimbwiga ikinogo hanyuma bave bakigwamo, baca biterera hejuru bazimye. Bamaze kuzima, urebe uvuye kubaza ikibazo hanyuma uze kumva uza kwishura. Tunamuita dokta, ndio mjibu huyu ndugu yetu mwinjilisti.
Korora, subira, korora kandi. Takbir! Mwebwe abantu mutize, mwebwe. Ina Tanzania ni ya kwanza.
Na
Burundi twarateye imbere, tufise abasore bize gusumba abatanzania. Ni vy'ukuri si vy'ukuri?
ni by'ukuri.
Burundi katika East Africa Community inazidi wa Tanzania kwa wasomi. Tanzania mnarudiaga darasa la 6 la 7. Kesho tunakuja na diplome zetu tubereke sisi ni wakina nani. Takbir!
Allahu Akbar. Abasore b'Abarundi n'Abatanzania, Abarundi barize cyane gusumba Abatanzania.
Hajui.
Nibyo ntabyuzi.
Sasa kesho tutaoneshana diploma.
Ejo tuzokweka diplome zera zacu wewe.
Wewe ulete karatasi yako itakuwa wapi? Tunaacha hiyo.
Hamba uzuza niba we turabe nawe uzoyikura.
Abaislamu muringa yasomye umurongo muri Korani uvuga yuko abakenyezi b'abayisilamu ntibarekuriwe kwerekana ibintu bita ibisharizo mu Kiislamu, atari ku mugabo wiwe cyangwa se wiwe, kuko arashobora kumukunda, sivyo?
Abisilamu nivyo.
Atari kwa se wiwe cyangwa umukwe wiwe cyangwa umwana wiwe cyangwa umusore ataramenya ibintu by'amabanga. Umusore akiri mutoya afise imyaka 3, imyaka 4, nawe ayabona mama wiwe atambaye,
Ariko arikiye nta umwana w'imyaka 2 nawe agusanga muri dushe hariyo problème.
Nta na kimwe. Ntariga. Nta n'imwe.
Takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mbega reka ndabigishe yabisharizo abayisilamu bakunda kwambara, ntibikunda ko babyerekana abantu batari abagabo biwe. Twabisanze muri Bibiliya ibyo abakristu batambara bakabireka, bakambara utujipo tugufi, amabere ari hanze, n'utugaragara, batazi no kukura y'amabwirizwa 10 y'isuku batayazi, batoga.
Bamwe batoga.
Takbir.
Allahu Akbar.
Amabwirizwa 10 y'isuku ni bande bayafise?
Ni abayisilamu.
Ni bande boga?
Abayisilamu nibo babivuze mwari.
Nibo babivuze. Mwana wamesema hilo neno, mwana wamesema Ezekieli
Naam.
16:11.
Ezekiyeli 16:11 haravuga
Ni mwebwe warivuze ngo mutoga, amabwirizwa y'isuku turazi twebwe, ni mwebwe mwoga rimwe ku ndwi.
dimashe ngo sakara kutugenegene
Ehe, sakara utugenegene
ngwambika imiringa ku maboko
ku maboko. Ya bintu abakenyezi b'abasilamu bakunda kwambara utuntu dusharije, si byiza ko batwerekana abantu batari abagabo babo. Ehe,
n'umugufu mw'izosi
na twa tundi bambara mw'izosi baranyegeje. Ehehe, abiwanyu ducike. Takbir. Bandanya
ngwambika impeta ku zuru
n'akakandi bashyira ngaha. Ni bande bakambara?
Silamu.
Takbir.
Akbar.
Mwebwe ni tujipo tugufi, amabere hanze, ngo ndagushima Yesu kuko ndazungurutsa.
Ibitugu hejuru,
Takbir. Nta soni.
impeta ku matwi.
Mu Kirundi umukenyezi umufasoni ategerezwa kwambara impuzu zishika hepfo, ati ayitukuye mu mutwe. Umukenyezi yari ngaha, turabe muri Bibiliya ko birekuriwe. Dusomere Abikorinto wa mbere 11 umurongo wa 5.
Abakorinto ba mbere, Abakorinto ba mbere 11 haravuga mwarimu, ariko umugore wese yasenga yagishwa n'Imana adatwikiriye umutwe aba yiteye isoni.
5. Mvuga. Takbir. Waislamu takbir. Takbir. Nico gituma abakenyezi b'Abasilamu ategereza kwambara. Murekuriwe kumubona atari jewe mugabo wiwe canke umufere wiwe, umwana wiwe, canke n'umuntu n'umwana muto akiri muyoya. Mugabo mwebwe murazambura mu masengero, murazambura ngo Yesu naraba impuzu araba umutima.
Utumiro Dakika 2, dakika 2.
Bibiliya na Qur'an, igitabo c'Imana, nituraronga umurongo umwe, nituraronga abakristo muri nga. Jewe uno munsi ndatashe ata telefone ngira, ndafite telefone nayiguze 100,000, ndayishinga baze batwereke umurongo umwe muri Bibiliya uvuga yuko Bibiliya ni igitabo c'Imana. Itelefone ngiyi. Takbir.
Allahu Akbar.
Ndatashe, uransubiza carte simu, uransubiza carte simu gusa, telefone utware, unyereke umurongo muri Bibiliya uvuga Bibiliya ni igitabo c'Imana.
Dakika moja.
Umwe gusa, umwe gusa, telefone ngiyi, umwe gusa, soma 10:37 Korani.
13.
Gurama intebe zo kushira ahandi.
37 haravuga na
Hey! Hey!
haiwezekani kuwa hii Qurani imetungwa haitokani na Mwenyezi Mungu kama mnavyodai, bali imetokana na Mwenyezi Mungu.
Ngo ntibishoboka ngo ehe hey! Museke nivyo. Urumva hari amatelefone ngaha, imwe, zibiri, zitatu, zine, zitanu, zitandatu, irindwi, telefone 10, simu 10, 11. Anasema carte simu lagarukana, carte simu muzisubize.
Ngo ni 200,000 pesa
Desamire turonge umurongo umwe, umurongo umwe
Muda Umekwisha Wa alaikum salam.
Salamu aleikum.
Naam. Naam. Aha rero tugomba tubone ko ari abasomyi. Na koteke y'imodoka yaje.
Akanyuma ntibemera kukumviriza. Aka kanyuma ndazi ko batemera kukumviriza.
Umutuzo. Nimugire umutuzo, mwicare tubandanye. Ibintu biraryoshe. Hariho kontake y'umuduga, hariho kontake ya moto n'amatelefone ashika 10 n'angahe n'amatari 20. Bayatsindi babasabye umurongo muri Bibiliya uvuga Bibiliya ni igitabo cy'Imana. N'icyo nyine. Okay. Imiduga ibiri. Waislamu ndabasabye ko mwogira umutuzo. Abayisilamu turabasabye ko mwotekera. Mugire umutuzo. Hanyuma abakristo hariya bamaze guhagarara.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wamutinyitse abantu bavyura akaguma ngo ntibumve ibyo bagomba kumva, ariko murahumba urushinge rwa nyuma mbona rutegwa.
Kunaniza no kwishura ikibazo
Maana nimesema Waislamu wanawake, hayo mapambo yenu ambayo ni uchi, mnaonyesha lini waume zenu na watoto wenu?
amaze ko abagore ubwo bwambura bwanyu kizira mwereke abagore banyu
Ameshindwa kujibu.
byamane kwishura
Matokeo sasa akakimbilia sehemu nyingine,
ikintu gihambaye gitangaje aza kubaza ikibazo kandi ari umwanya w'inyishu
wakaleta ni simu ya Mchina
acazana ngaha ibyo by'umushinwa bacazarunda ngaha.
wakairundika hapa. Sasa hii naibeba hii, na nikaona kupa naibeba hii. Tulieni hapa. Wakristo, haleluya.
Amen.
Kwanza akasema kuvaa vimini, wanavaa vimini. Tuangalie kitabu gani kinaruhusu wanawake wavae uchi vimini.
Tugatwara igitabo gitegeka abagore kwambara utumini tugira tukirabe icyo ari cyo.
24:60 Qur'an. 24:60 Qur'an.
20 kujiweka kiutu uzima ambao hawatumaini kuolewa, basi si vibaya kwao kupunguza baadhi ya nguo zao.
Ngo si bibi ko bazogabanya impuzu zabo zigasigara zigera aha.
Unaona kazi kama ilikuwa ndefu Qur'ani hiyo.
Vipi?
Kristo, haleluya.
Amen.
Alafu tumebia Qur'ani ni kitabu cha mashetani. Shetani afanye msikitini, twende mkono mwaminifu baba.
Kwanza
Alafu nimalizie hapo.
Kitabu Korowani, igitabo cy'abadayimoni, mbega Satani ukora iki mu musigiti?
Soma 42 ukurasa. Kasemaje Mtume?
ukurasa wa 96 naanza na Alulu al-Marjan, inasema amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu
Changamka. Nini?
Aburahila yavuze
kutoka kwa Mtume SAW
Ndio.
abibwira bwa Muhammad
amesema,
Nini?
yavuze umwe muri mwebwe
mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini
Ndio.
niyabyuka mu gitondo
basi apandishe maji puani
Ndio Waislamu.
agashyira amazi mu zuru
mara tatu,
Kwa nini?
gatatu kubera ko Satani yari mu mazuru
kwani shetani alilala ndani ya tundu za pua yake.
Unaona kazi.
yanyu.
Shetani analala ndani ya tundu za pua zenu.
Satani ari mu mazuru iwanyu.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Naomba utulivu sasa, niwapeleke shule hawa.
Mkweli mwaminifu, mkweli mwaminifu.
Subiri muda. Yule bwana mwanzoni alisoma hivi kwamba Biblia ni neno la Kigiriki kwa maana ya mkusanyiko wa vitabu vya Mungu.
Aha.
Kwa Kiebrania wanaita Biblia na kwa Kiswahili wanaita kitabu.
Aha.
Wale mwanzoni walisoma pale, narudia, walisema hivi, Biblia sio la Kiswahili, ni la Kiyunani.
Bora niko bavuze ngo Bibiliya ngo si Kiswahili, ni Ikiyunani.
Kwa maana ya Kiswahili Biblia ni kitabu cha Mungu, kitabu kimoja chenye vitabu vingi ndani yake.
Ngo mu Giswahili bakita ngo iki? Bibiliya ivuga ngo igitabo cy'Imana, igitabo kimwe cy'ibitabo byinshi muri abakristo, haleluya.
Wakristo, haleluya. Tulia kidogo. Sasa baada ya kueleza Biblia.
Biblia Sawa.
Dakika 2.
Subiri. Anataka andiko wapi Biblia ni kitabu cha Mungu?
Ashaka kumenya ni hehe handitse ngo Bibiliya ni igitabo cy'Imana mu rundi rurimi.
Kwa Kiswahili.
Mu Kiswahili.
Anataka wapi?
Ashaka Bibiliya ni igitabo cy'Imana.
Biblia ni kitabu cha Mungu. Nisome Baruku 4:1. Soma.
Habakuki 4:11.
Soma.
Habakuki 4:1.
Soma.
Hiki
Hiki
ni kitabu cha Mungu.
Haleluya. Hizo simu acha hapo hapo. Hizo simu acha hapo hapo. Acha hapo hapo. Usitoe, acha hapo hapo. Acha hapo hapo. Acha hapo hapo. Wakristo, haleluya. Subiri, subiri. Tulieni. Jamani, muda, muda, muda. Ngoja, wewe msomaji. Msomaji, subiri. Biblia Kiyunani.
Biblia
Nyinyi mlisema Kiswahili ni kitabu. Rudia Habakuki 4:1. Rudia hapo 4:1.
Hiki ni kitabu.
Hiki ni kitabu.
Habakuki.
Hiki ni kitabu
cha Mungu.
Milele na milele. Haleluya. Habakuki 4:1. Habakuki 4:1 andiko hapo. Narudia Baruku 4:1. Baruku 4:1. Sasa subiri. Ngoja, ngoja. Wakristo, haleluya. Mimi misimu ni ya Kichina. Andiko nimetoa, siwezi kubeba. Maana simu kama hiyo mimi ninayo hiyo. Wakristo, haleluya. Andiko nimetoa ni misimu. Hata hiyo misimu ya Kichina hiyo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Itangazo muritwerekeye ku
Amasaha ntiturenza ko n'umunota n'umwe. Amasaha ntiturenza ko n'umunota n'umwe. Umwanya waheze. Mugabo wari umwanya w'abayisilamu kubaza. Twumvikanye rero yuko ejo imbere yo gutangura bazobanza baturihira ideni ryacu. Ejo rero umwanya wo gutangura ejo isaha 7, isaha 7:30 tuzoba dutanguye.
Yesu
Cyane. Haleluya. Twagomba tubabwire abakristo kandi nsubiramo ibyo avuze, isaha yo kurangiza igikorane ni isaha 11:30. Rero 11:30 zigeze nta muntu aba asigaranye ideni, biba byarangiye. Murabyumva? Dukwiye kuvugana ukuri vrema. Hanyuma rero ejo saa 7, ejo saa 7.
Iminota 20 nyene. Igice ca kane, ibibazo n'inyishu. Umukristu abaza iminota 3, umuyisilamu akishura mu minota 7. Umukristu avuga ko yishuwe neza mu minota 5, umuyisilamu nawe nyene abaza iminota 3, umukristu akishura iminota 7. Umuyisilamu avuga ko yishuwe neza mu minota 5. Nta kintu na kimwe ca politike kivugirwa mu gikorane. Akaguma n'akajagari birabujijwe, bihanirwa aho nyene. Kirazira kwigisha ikintu na kimwe udafitiye icemezo c'aho wagisomye. Kirazira kongeza ku vyanditswe. Gufata amasanamu no gufotora imbere mu gikorane ni kubisabira uruhusha ku barongozi b'igikorane. Protocole ku ruhande rw'abakristu yakira abantu babo iminota 10, abayisilamu iminota 10 nyene. Hariho rero uyu munsi akabirya. Muri aya masezerano hariho akabirya kuri uyu munsi. Ku munsi wa nyuma hazoba gutangaza ku watahuye aje aho yumvise ukuri kuri. Iyaba umuyisilamu yaratahuye inyigisho z'abakristu nagende bamushire muri Yorodani. Iyaba umukristo yatahuye inyigisho z'abayisilamu nawe naze atozwe ishahada. Ico gikorwa ngira nta mwanya bashizeko, sinzi. Oya, ko vyanditse. Gatanu, ibihano bitegekanijwe ku bazorenga aya masezerano twumvikanye. Ibihano bitegekanijwe ku bazorenga amasezerano twumvikanye. Arahanurwa, asubiriye ubwa kabiri arahagarikwa gutanga icigwa. Wigishije ikintu udafitiye inyandiko canke utasomye uca uhagarikwa. Gukoresha amajambo atarufasoni afise ataho yasomye urahagarikwa. Ca gatandatu, imyanya yo gutangurako no gusozerako.
N'ibihe vyinshi wagiye wishingira intahe, ugahagarara imbere y'abahambaye n'abakomeye, maze ukerekana icubahiro n'inganji yawe. Waravuze ngo muceceke, je ndi Imana nzigwanirira. Dukeneye ububasha bwawe n'inkomezi zawe muri kano kanya. Icyo twasa ni Satani n'abadayimoni mu izina ryawe Yesu Kristo. Ariko turavuga ngo ikiganza cyawe n'ubushobozi bwawe, imbaraga zawe zitwuzure, uhishure ukuri, ikinyoma giceceke. Baraka ahagurutse agiye kuvuma, uravuga ngo ninde yovuma ab'Imana itavumye? Turasa umuvumo w'uburyo bwose, ariko twatuye umugisha n'ubushobozi. Ubane n'abarimu, ubahe ubumenyi, ubahingure, ubatabike icyo kuvuga kibereye cyo gukiza n'icyo kugirira neza imitima y'abantu. Icyubahiro kibandanye ku cyawe, icya Satani gishyirwe hasi. Mu izina ryawe Yesu ndabisenze ndabyizeye. Amen.
Duhamagaye Ustazi Abdul Rashidi adusomere Qur'ani mu kugurura kugira ngo dutangure igikorane cyacu nyezina. Araho ikaze.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. صدق الله العظيم.
Kuko ikigwa kiri ngaha imbere kivuga yuko nihe Mana ikwiye gusengwa by'ukuri. Iyo Mana rero ikwiye gusengwa niyo dushobora kuba twomenya ngaha, ntarementanya tugendamo. Ntarateba ngomba nce mpagurutse umwarimu agende ku cigwa mu minota 30. Ndahaye kaze Ustaz Abubakar aze adutangurire icigwa muri iyi minota 30.
Na wale ambao hawajapata bahati ya kuwa Waislamu.
Na ba bandi batararonka chance canke ibe batararonka ishanse yo kuba abayisilamu.
Nilitaka kusema kwamba
Nashaka kuvuga yuko
mada ya leo
inyigisho y'uno munsi
ndiyo mada iliyofanya binadamu waumbike duniani,
iyo nyigisho niyo yatumye twebwe abantu turemwa ngaha ku isi,
kwa sababu binadamu yoyote
kubera ko abantu bose
lazima ajue kwa nini yuko duniani
ni ngombwa amenye kubereka ari ngaha ku isi
na nani alifanya awe duniani.
ninde kandi yatumye wewe uza ngaha ku isi.
Kwa hiyo watu wengi wanajua kama hakika ni Mwenyezi Mungu,
Kuri ubwo abantu benshi bose barazi neza by'ukuri ko ari Imana,
lakini bahati mbaya
ariko rero ikintu gitangaje, iyo Mana hari benshi batayizi, kubera ko
huyo Mungu sasa wengi hawamjui, kwa sababu kuna watu duniani
hari abantu bo ngaha ku isi
wanaabudu ng'ombe kama Mungu
basenga inka nk'Imana
na wanaamini hivyo kweli kama ni Mungu.
kandi bagaca bemera gutyo nk'Imana.
Kuna watu wengine wanaabudu wanawake kama Mungu
Hari abandi bagasenga abagore nk'Imana
na wanaamini kabisa kama ndiyo hivyo.
bagaca bemera uko nyene ko ariko biri.
Na watu walio wengi sasa
Abari benshi nabo
ndo wanaamini binadamu mmoja
bagaca bemera umuntu umwe, uyo muntu nawe ni Imana, kandi bagaca bemera uko nyene.
kwamba huyo ndiye Mungu, na wanaamini hivyo. Ndio maana siku ya leo lazima tuwasaidie watu
Ni nacyo gituma kuri uno munsi ni ngombwa dufashe abantu
wajue Mungu wa kweli ni nani,
bamenye Imana y'ukuri niye,
ili kwamba mtu akitaka kumfuata
kugira ngo umuntu akurikire amukurikire,
amfuate, na kama hatopenda kumfuata
kugira ngo ashobore gukurikira
basi atakuwa aache.
biba biri ngombwa ashaka kurikira cyangwa areke.
Lakini sisi Waislamu
Ariko twebwe Isilamu
inabidi tufikishe ujumbe
biba ngombwa ko dushikana ubutumwa kugira ku munsi w'imperuka Imana niyatubaza ati mwe mwaramenye,
ili siku ya Kiyama Mungu akituuliza, nyinyi mulinijua, kwa nini hamkuambia wengine?
kubera iki mutabwiye abandi?
Ndio maana leo tuko kwenye jukwaa hili
Nico gituma uno munsi duhagaze hano hejuru kugira tubabwire abantu ukuri.
ili tuwafahamishe watu ukweli. Unaona balaa limeingia katika uwanja,
Ati murabona ikintu kiri hagati mu kibuga, ibyo bumvikanye,
alafu wanataka kugeuka mkataba.
hama bagaca bashaka guhindura amasezerano.
Leo watu wanasilimu hapa uwanjani,
Uno munsi abantu barigira idini hano mu kibuga cya Kibiri.
na kwa taarifa yenu Waislamu,
Bayisilamu, ikintu tubamenyesha, ku munsi wa gatandatu ejo no ku wa gatanu
siku ya posho na jana na siku ya tano tumeshasilimusha watu 25,
hamaze kwinjira abantu 25. Takibiri!
na akipenda Mwenyezi Mungu tutawapandisha hapa kujukwaa, mtawaona.
Imana ibishatse uno munsi turabahagarika hano hejuru mubabone inshallah.
Takbir! Allahu Akbar.
Mwenye atachukia anywe sumu ya panya aende pili ya mbali.
Uno munsi umuntu aza gushavura agende afate umuti w'imbeba aje kwiyahurira hariya.
Umuti w'imbere nta kundi
Kama akikasirika shauri yake. Takbir.
Niwashavura n'akazi kawe.
kuko ntakuragira.
Kwa hiyo leo hakuna kazi nyingine, ni kusilimusha, ndio mapatano.
Uno munsi n'akandi kazi ni ukwigisha abantu mu idini ry'Imana.
Tulishahubiri siku mbili
Tumaze kwigisha iminsi ibiri, uno munsi ni umunsi ugira gatatu.
na leo ni siku ya tatu. Lazima tuulize waliofuata muhadhara,
Ni ngombwa tubaze abakurikiye igikorane, abumvise b'abayisilamu,
waliosikia Waislamu waingie katika Uislamu,
ababumvise b'abakristo baze mu buyisilamu,
na wale Waislamu waliosikia Wakristo
n'abayisilamu bumvise abakirisitu bakajya mu bukirisitu.
waende katika Ukristo. Leo ngoma hapa inalia, hamna kukimbia.
Uno munsi ni ngombwa ingoma iravugwa naguka.
Islamu kunja ngumi, tingisha mkono kidogo, kohoa kidogo, takbir! Hamna bibanga leo hapa, kazi ipo.
Uno munsi nta kunyegeza, uno munsi hano, uno munsi ni ku mugaragaro.
Mungu wa kweli ni nani?
Imana ni y'ukuri ninde?
Msomaji, tusome Qur'ani sura ya pili mstari wa 155.
Naam. 155 inasema
Inasemaje baba?
155 inasema mwalimu, inasema kwizina ry'Imana nyanimbabazi nyanimpuhwe, na tutakutieni katika msukosuko.
Aha. Ndio. Aha. 255.
Naam.
255. Allahu la ilaha illa hu wal hayyul qayyum.
Naam. Ilaha illa Mwenyezi
Aha.
Mungu, hakuna mola ila yeye, ndiye mwenye uhai wa maisha.
Aha. Endelea. Simama. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola
Qur'ani iravuga iti Imana nta yindi mana ihari kiretse wewe Allah,
ila yeye, na ndiye mwenye uhai
akaba ari we afise ubuzima budashira.
wa milele. Yani huyo, Allahu Akbar, yani Mwenyezi Mungu wa kweli
Ni ukuvuga Imana y'ukuri ntipfa, ntishobora kurwara, ntishobora gufungura, ntaza n'ikintu na kimwe.
hawezi kufa, hawezi kuumwa, hawezi kula, hawezi kufanana kitu. Huyo ndiye Mungu wa kweli.
Iyo niyo Mana y'ukuri.
Endelea.
Msimamia kila jambo,
Yeye ndio anasimamia kila kitu chote.
Iyo Mana niyo ihagarariye buri kintu cyose.
Endelea.
kusinzia hakumshiki wala kulala.
Ehe. Huyo Mwenyezi Mungu hawezi kusinzia wala hawezi kulala.
Iyo Mana ntishobora gusinzira cyangwa ngo ishobore gusinzira, ariko hari izindi mana bakaruha bakagenda kwiryamira
Lakini kuna waungu wengine huwa wanachoka, wanasinzia, yani mtu analala mpaka wakimuita hawezi kusikia.
gushika n'ahagona. Umugono murawuzi, ni wa wundi mu Kirundi bagira ngo
Endelea.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Aha. Kwa hiyo Mungu anasema tunavyoviona mbinguni na vya duniani ni vyake vyote.
Imana iravuga ibintu tubona mu ijuru no ngaha ku isi, ivyo Ibintu byose tubona mu ijuru no mu isi byose ni iby'Imana.
Huyo ndiye Mungu wa kweli ambaye anastahili kuabudiwa.
Iyo niyo Mana y'ukuri, ariyo Mana ikwiye gusengwa.
Huyo ndiye Mungu wanadamu wote walipaswa kumfuata
Iyo niyo Mana abantu bose byari ngombwa ko bategerezwa gukurikira, bakaba ari nawe basenga.
na wakapaswa kumwabudu. Hebu tusomee Qur'ani
Dusomere Korani.
Naam.
sura ya 59 mstari wa 22 hadi 23.
Naam.
59, 22, 23 Qur'ani.
59:22.
Naam.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa yeye tu,
Ne. Aha. Kwa hiyo aya inasema huyo tuliyemsema mwanzoni
Kuri ubwo umurongo uravuga uti ati uwo twavuze mu ntango
ndiye Mwenyezi Mungu mwenye haki ya kuabudiwa tu.
niwe Mana ari wafise ukuri ko gusengwa wenyene.
Aha.
anayeyajua yaliyofichikana
Huyo Mwenyezi Mungu ndiyo anajua siri za kila mtu hapa, ni yeye tu,
Iyo Mana, iyo Mana niyo izi amabanga yacu yose,
na vilivyokuwa wazi vyote anaviona.
n'ibiri ngaha bigaragara byose irabibona.
Aha.
na yaliyo dhahiri, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Aha. Huyo Mwenyezi Mungu ndio ananemesha neema kubwa na ananemesha neema ndogo.
Iyo Mana niwe atanga impano nini, akaduha n'impano ntonto.
Ndio maana kuna matajiri, kuna maskini, kuna weusi, kuna weupe, kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wembamba.
Nicyo gituma hari abatunzi, hakaba n'abakene, hari abirabure, hakaba n'abazungu, hakaba barebare, hakaba n'abagufi, hakaba banini, hakaba n'abonze.
Ni kazi ya la ilaha.
Illallah.
Endelea.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa yeye tu.
Aha. Kabisa.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa yeye tu, mfalme mtakatifu, mwenye salama, mtoaji wa amani, mwenye kuendesha mwenyewe mambo yake, mwenye shani, anayefanya analolitaka, mkubwa.
Aha. Kabisa. Aha. 2, 3, 4. Aha. Aha. Kabisa sana.
Mwenyezi Mungu yu mbali na hao wanaomshirikisha naye.
Takbir. Kwa hiyo hizo
Ati ivyo mwumvise, ivyo nivyo vyubahiro vy'Imana.
ndio sifa za Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ukiwa mfalme,
Kubera wewe uri umutwe, uri umwami,
ufalme wako iko siku utafika mwisho.
ubwami bwawe hari umunsi buzorangira.
Lakini mfalme aliyekuwa na ufalme usiokuwa na mwisho
Ariko umuntu afise ubwami butagira iherezo, uwo ni Allah subhanahu wa ta'ala.
ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ukiwa na hali yoyote ile ya kimaisha duniani,
Wewe ufise ubuzima ubwo aribwo bwose bwo ngaha kw'isi, hari umunsi uzogera kw'iherezo.
iko siku utafika mwisho, lakini wa Allah
Ariko ubuzima bwa Allah nta mperuka bufise.
hauna mwisho. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu.
Uwo niwe Allah.
Msomaji, tusomee 20:14 Qur'ani.
Naam. 20:14 Qur'ani inasema, kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hakuna abudiwaye kwa haki ila mimi.
Inasemaje baba? Aha. Aha.
Basi niabuduni na usimamishe sala kwa kunitaja.
Ehe. Aha. Simama. Mwenyezi Mungu anasema hakika yeye ndiye Mwenyezi Mungu.
Imana iravuga mu vy'ukuri wewe niwe Imana.
Basi anatuomba sisi wanadamu
Agaca dusaba twebwe twese abantu tumusenge wewe,
tumwabudu yeye na tusimamishe sala.
hama duce twongera duhagarika amasengesho.
Kwa hiyo kusali ndio ibada pekee
Kuri ubwo gusenga niyo masengesho yonyene
inaonesha kumwabudu Mwenyezi Mungu.
vyerekana ko ariko gusenga Imana.
Na watu wanasali vipi?
Abantu mbega rero ikibazo gica kiza,
Maana yake hao ndugu zetu wasiokuwa Waislamu
aba bene wacu batari abayisilamu baca baza ati mbega uko gusenga ni gute?
wanadanganywa.
Bagaca bahenda abantu,
Eti mtu anaambiwa piga magoti,
ngo umuntu bakamubwira ngo genda ufukame, ngo fata urabe kuri ubwo gusenga niyo masengesho yonyene
eti inua macho mbinguni. Kwa hiyo kusali ndio ibada pekee inaonesha kumwabudu Mwenyezi Mungu.
vyerekana ko ariko gusenga Imana.
Na watu wanasali vipi?
Abantu mbega rero ikibazo gica kiza,
Maana yake hao ndugu zetu wasiokuwa Waislamu
aba bene wacu batari abayisilamu baca baza ati mbega uko gusenga ni gute?
wanadanganywa.
Bagaca bahenda abantu,
Eti mtu anaambiwa piga magoti,
ngo umuntu bakamubwira ngo genda ufukame, ngo fata urabe hejuru mu mara hariya kw'ijuru.
eti inua macho mbinguni. Mwambie sasa atasema nini katika kusali,
Umviriza rero umubaze ati mbega mu gusenga uza gusenga gute?
kwa sababu kuna maneno ya kusali
Kubera ko hari amajambo yo gusenga, hakaba n'amajambo Gusaba.
na maneno ya kuomba. Kuomba ndio mtu unaweza ukasimama au ukaikaa au ukapiga magoti ukamwambia Mungu mahitaji yako.
Gusaba. Ushobora guhagarara cyangwa cyangwa ugapfukama Ugaca ubwira Imana ibyifuzo byawe.
Mungu nisaidie, niponye magonjwa, nipe mali, nikinge na mabalaa, nikinge na mashetani.
Ati Imana mfasha, ati nkiza indwara, umpe amatungo, ati ndinda n'ingorane, ati ndinda na shetani.
Haya ni maombi, sio sala.
Ibi ni ibisabisho, si isengesho.
Ndio maana hawa unawaona tangu walizaliwa na wengine wameshakufa, hawakuwahi kusali wala hawakumwabudu Mungu.
Nicyo gituma bamubona kuva bavuka n'abandi bapfuye ntibarigera basenga cyangwa ntibigeze basenga Imana.
Lakini ngoja tuwaoneshe Mungu anaombwa vipi, Mungu anasaliwa vipi.
Turashaka tubereke mbega Imana isengwa gute, mbega Imana isabwa gute.
Msomaji, tusomee Nehemia 8:4.
Naam. Nehemia 8:4.
Nataka watu sita tu, watu sita, maanake jukwaa ni ndogo. Watu sita tu waje hapa, watu sita.
Kandi changamka,
Haya, nyote kaeni kwa nyuma yangu hapa.
uhagarare ku murongo gutya.
Fateni mstari, kaeni mstari, manake ni demonstration ndogo tu. Watu sita, hata hivi watu wote waone inshallah.
Nehemia 8:4.
Haya, soma Biblia hiyo.
Hii ni Biblia. Biblia hii.
Wakristo andikeni mrongo, andikeni mrongo.
Abakristo mwandike uwo murongo murabe.
Inasemaje?
Murabe umurongo uvuga ngo iki?
Aha, soma.
Ezira uwo munyabwenge w'ibyanditswe yarahagaze ku mutara w'ibiti yubakisha igikorwa nyene.
Ezra. Aha. Endelea.
Yarahagaranye na Matitiya
Aha, Matitia na Shema na Anaya na Uria na Herokia na Maseya.
na Shema na Anaya na Uriya na Hilukiya na Mayaseya. Abo nibo bari iburyo bwiwe.
Hao walikuwa mkono wa kuume, maana yake mkono wa kuume ndio safa hiyo. Hata hapo inatosha shehe, tunaongea tu watu wataona. Rudia tu nyuma. Kwa hiyo mkono wa kuume walikuwa watu sita. Aha.
Ibumoso bwiwe hari Pedaya, Mikayeli, Malikiya, Hashumu, Hashibadana, Zakariya, Mesharumu.
Aha. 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 Hawa walikuwa mkono wake wa nini? Wa kushoto. Hii tunaita nini Waislamu?
Safa.
Safa. Nini hii?
Safa.
Naijua nyie.
Ivyo mwari mubizi bakirisitu?
Wanaoshangaa ndani ya Biblia.
Nimubirabe, nimubirabe.
Endelea.
Nuko rero
Endelea.
Ezira azingurura igitabu.
Alikuwa na kitabu, alikuwa anatoa hutuba. Aha.
Azingurura igitabu.
Hawa wote walikuwa wamekaa chini kwa sababu hapa ni nafasi ambayo simameni tu, tunaonesha tu mfano inshallah. Walikuwa chini, Ezra amesimama kwenye mimbari, anachukua kitabu, anafungua, anaanza kusoma. Kisha
Abantu babona ko yarahagaze ahisumbuye.
Aha.
Ahisumbuye.
Aha.
Maze akikizingurura abantu bose bava hasi.
Aha. Ndio maana unaona watu wanakuwa chini msikitini, tukimaliza kufanya hutuba watu wanakimu swala, alafu watu wanafanya nini?
Wanasimama.
Na huku wanasema baada ya hutuba watu walifanya nini?
Barahaguruka.
Walisimama. Aha.
Ezira araheza ahimbaza Uhoraho Imana isumba byose.
Akasemaje?
Abantu bose bashira amaboko hejuru bati
Aha. Kwa hiyo Ezra alifanya nini hapo? Akasema naam. Ezra alisema nini hapo? Akasema Mungu mkuu, yani Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Alafu hapa aliyosema maneno ambayo hayajasemwa ilisomwa hapa ni Surati al-Fatiha.
Naam.
Maliza.
Baraheza barunama
Aha. Kisha Allahu Akbar.
bashika hasi imbere y'Uhoraho.
Allahu Akbar.
Bubika amaso kw'isi.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Haya ndiyo ibada
Iyi niyo masengesho Imana yavuze munsenge jewe hama muce mwongere muhagarike amasengesho.
ambayo Mungu alisema niabuduni mimi na msimamishe sala. Ukimaliza kufanya hivi, omba sasa mahitaji yako kwa Mungu.
Uhejeje gukora ibi, tusaba rero ibyo ushaka ku Mana.
Kama unataka kazi sasa mwambie.
Nimba ushaka akazi bwira Imana.
Kama unataka kuoa mwambie.
Nimba ushaka kurongora mubwire.
Lakini kwanza umesali.
Ariko ubwa mbere ubanza gusenga.
Sasa nyinyi mnakaa kuombaomba kwa kazi ya mfanyi.
Mukaguma musaba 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 n'akazi mutabikora.
Nani Mungu atawapa kwa nini?
Mbega Imana yubaha kubera iki?
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Baba, tunaendelea. Mungu gani anastahili kuabudiwa?
Niyihe Mana ikwiye
Ndio baba.
Unabakiza dakika 10 na
gusengwa?
Na ngapi?
3.
13. Nyingi sana.
Nyingi.
Hebu nipigie kwanza 21 Kutoka.
Naam. 21 Kutoka.
Inasemaje?
Inasema
Ndiyo.
21 Kutoka anasemaje?
Naam, 21 inasema
Aha. 21 Kutoka Kuvayo.
inasema kutoka mwalimu.
Aha.
Kuvayo mu Kirundi.
Kuvayo sawa.
Kinaanza kupanda wewe.
Imana ivuga amajambo yose ati ndi Uhoraho Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'ubuja, ntukagire izindi mana umbangikanya, ntukibazire igishushanyo canke igisa n'ishusho y'ikintu na kimwe kiri hejuru mu ijuru canke hasi kw'isi canke mu mazi yo mu biyaga.
Aha. Ndio. Mhm. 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 Aha. Aha. Mhm.
Ntuze uvyikubita imbere, ntuze uvyikubita imbere, ntuze ubisabe, kuko jewe Uhoraho Imana yawe ndi Imana ifuha.
Aha. Mhm. Mhm. Simama. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, nenda kwa wana wa Israeli waambie, wakumbushe neema yangu
Imana ibwira Musa ati genda ku Bisirayeli babwira Imana zanje
nilipowatoa katika nchi ya Misri.
mugihe n'abakura mu gihugu cya Misiri, babwire rero ati ntibagire izindi mana bakuri bagira kiretse jewe,
Waambie sasa wasiwe na miungu mingine ila mimi, wala wasijifanyie sanamu ya kuchonga
canke ntibafate ibishushanyo bibaziye,
au kwa mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni
canke ikintu na kimwe gisa n'ikintu kiri mu ijuru,
au katika mfano wa vitu vyote vyenye kuishi duniani
canke n'ikintu na kimwe kiri ngaha kw'isi, canke kiri mu mazi.
au vyenye kuwa katika bahari. Usivifananishi na Mungu,
Ati ntuzohirahira ubugereranye n'Imana, canke ntuzobisenge, ati kandi ntuzokwigera ubikorera, kubera ko Imana niyo Mana ifuha.
wala usivisujudie, wala usivitumikie, kwa kuwa Mungu ni mwenye wivu. Kwa hiyo Mungu anasema hana mfano wa kitu chochote.
Imana ivuga ko idasa n'ikintu icyo ari cyo cyose.
Sasa wewe ukishasema Mungu alizaa,
Wowe ukavuga ngo Imana yaravyaye, bibonekana ko Imana isa n'ikintu, kubera ko umwana avutse aca asa na se, ni acanye mu maso, ni mu bunini, canke ishusho, canke intoke, canke amaso, canke iminwa.
maana yake ishafanana. Kwa kuwa mtoto akizaliwa atamfanana baba, kama sio sura ni kimo au rangi au vidole au macho au midomo. Akishakuwa na mfano,
Amaze kuba asa n'ikindi kintu,
maana yake huyu anakuwa na mtu anayefanana naye.
ati uyu muntu aba asa n'ikindi kintu.
Lakini Mungu anasema hana mfano wa kitu,
Ariko Imana ivuga ko ata kintu na kimwe bisa, ntasa nk'abantu canke n'ibikoko canke inyenyeri canke ukwezi.
hafanani binadamu wala minyama wala nyota wala mwezi. Qur'ani 112:1-3.
Qur'ani naam.
Suratul Ikhlas. Qur'ani sura 112.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kwa kumuomba na kwa kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Takbir! Kwa hiyo maneno aliyoambiwa Musa pia akaambiwa Mtume Muhammad
Amajambo yabwiwe Musa Muhammad
kwamba Mungu hafanani na kitu, ndio maana hawezi kuwa na mtoto wala yeye mwenyewe hawezi kuzaliwa,
yuko Imana idasa n'ikintu, nico gituma Imana idafise umwana, canke Imana ntishobora kuvyara, kubera ko Imana ivyawe azoca asa n'abavyeyi biwe, canke Imana ivyaye umwana wiwe azoca asa n'Imana, ati uyu nawe ataba atari Imana.
kwa kuwa akizaliwa Mungu atafanana wazazi wake, au Mungu akizaa mtoto wake atamfanana, na huyo atakuwa sio Mungu. Huyo ndio la ilaha, huyo ndio Mungu anayestahili kuabudiwa.
Iyo niyo Mana ikwiye gusengwa.
Sasa tunamuuliza Yesu, wewe unasemaje kuhusu habari ya Mungu?
Turamubaza rero Yesu, mbega Yesu uvuga gute ku bijanye n'Imana?
Hebu tupigie kwanza Yesu Yohana sura ya 5 mstari wa 36 37.
Yohana 5
36 37.
inasema, ariko jewe mfise ikishingira intahe kuruta Yohana, kuko ibikorwa Data yampaye ngo mbiheraheze, ivyo bikorwa nyene nkora nivyo binshingira intahe yuko Data ariwe yantumye.
Inasemaje baba? Aha. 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 Kabisa.
Tubanaye marimu.
Aha.
Kandi Data yantumye niwe ashingira intahe, naho murumva ijwi ryiwe, naho murumva ijwi ryiwe, kandi ntimurabona ishusho yiwe.
Eh. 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 Aha. Aha. Eh. Takbir!
Allahu Akbar.
Yesu anasema ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko wa Yohana,
Yesu aravuga ati kishingira intahe jewe, ati urosha nivyabona bisumba ivya Yohana,
kwa kuwa kazi alizonipa Baba nizitende,
kubera ko akazi Imana yampaye nkore,
kazi hizo zashuhudia kwamba Baba amenituma,
ati ako kazi kanyereka ko Imana yantumye, ati kandi Imana yantumye, ati nibanshingira intahe yuko
naye Baba aliyenituma amenishuhudia ya kwamba hamjawahi kusikia sauti yake wakati wowote,
nimurumva ijwi ryiwe mu gihe icyo ari cyo cyose,
wala sura ya Mungu hakuna aliyeiona.
cyangwa ishusho y'Imana nta n'umwe yayibonye.
Takbir! Kwa hiyo Yesu anasema Mungu hana sura wala hana mfano.
Yesu Avuga ko Imana idafise ishusho kandi atana akarorero
Lakini hawa wanadanganywa eti Yesu ni Imana.
ariko aba bagaca bahendwa Yesu ni Imana.
Inna lillahi.
Wa inna lillahi raji'un.
Takbir!
Esi yule aliyemtuma duniani
Aturiye yantumye ngaha ku isi ntasa n'ikintu na kimwe.
hafanani na kitu. Wewe wanakudanganya eti Yesu ni Imana, ugatanga amafaranga, ugahomba.
Bagaca baguhenda ngo Yesu ni Imana, ugatanga amahera. Takbir!
Allahu Akbar. Msomaji, hebu tumuulize Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani.
Naam. Naam.
Reka tubaze Imana muri Korani
Tusomee sura ya 5
Naam.
5.
aya 116 117.
100. Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Mariamu, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Ndiyo. Aha. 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 Aha.
Aseme Nabii Isa, wewe umetakasika na kuwa na mshirika, hainijuzi mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema, kwa kuwa ni ya uongo.
Atasemaje? Aha. Mhm. Aha.
Kama ningalisema bila shaka ungalijua.
Kabisa.
Unayajua yaliyomo nafsini mwangu, lakini mimi siyajui yaliyo nafsini mwako.
Aha. Aha. Endelea.
Hakika wewe ndiye ujuaye mambo ya ghaibu.
Endelea.
Sikuambia lolote ila yale aliyoniamrisha, ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu Mola
Isipokuwa aha. Mola wangu na Mola wenu.
Takbir!
Takbir! Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama atamuuliza Yesu, wewe ulipokwenda duniani mimi nilikutuma uambie watu kama wewe ni Mungu?
Imana iravuga ku munsi w'imperuka azomubaza Yesu ati Yesu awoza ngaho ati noba nagutumye wowe ubwira abantu ngo ndi Imana, ngo uri Imana.
Yesu atasema, Mungu unajua kama siwezi kusema hivyo,
Yesu azovuga ati Imana urazi ko jewe ivyo nokubahuka ngo ndabivuge,
wala sio haki yangu mimi kusema hivyo.
ati si ukuri yuko jewe nobivuga ivyo,
Kama ningesema hivyo Mungu ungejua.
ati iyo ndabivuga we Mana wewe wari kubimenya,
Lakini mimi niliwaambia neno moja tu,
ati jewe nababwiye ijambo rimwe gusa,
mumwabudu Mungu wangu mimi Yesu,
musenge Imana jewe, musenge Imana imwe yanje ya jewe ya Yesu,
na huyo Mungu wangu Yesu ndio Mungu wenu.
ati kandi iyo Mana yanje jewe Yesu niyo Mana yanyu.
Tunamuuliza Yesu ndani ya Injili, maneno hayo uliyasema ndani ya Qur'ani, yameandikwa ndani ya Biblia. Yesu anasema ndiyo, Yohana 20:17.
Turabaza Yesu
2:17.
Yohana
20:17.
Haraka baba.
20:17 aravuga, Yesu aramubwira ati,
Aravuga. Ndio.
ntunkoreko, kuko ntaraduga kwa data, ariko ngenda kwa bene data ubabarira uti agira aduge kwa se ari we so.
Takbir! Allahu Akbar! Takbir!
Allahu Akbar.
Maliza.
Uti kumana yiwe ariyo mana yanyu.
Allahu Akbar! Takbir! Rudia baba, kumana.
Kumana yiwe, kumana yiwe, kumana yiwe ariyo mana yanyu.
Takbir! Allahu Akbar! Kwa hiyo Mungu wa Yesu
Kubera Imana, kuko Imana ya Yesu niyo Mana yacu twebwe Abayisilamu.
ndio Mungu wetu sisi, na ndio maana ukiona mtu yuko na Mungu feki,
Ni nacyo gituma utazobona umwana umuntu afise Imana fake, ni ngombwa iyo Mana izonyerera.
lazima huyo Mungu atakwama. Ndio maana kipindi kingine Unabakiza dakika 4.
Ni nacyo gituma mu wundi mwanya,
Kwa ndio maana wakati mwingine Yesu alikuwa anapata matatizo,
ni nacyo gituma mu wundi mwanya Yesu yahora n'ingorane, agaca yiruka ku Mana.
anakimbilia kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu wa Kristo akipata magumu anakimbilia kwa Mungu wa Waislamu.
Imana y'Abakristo aronse ingorane agaca yiruka ku Mana y'Abayisilamu.
Takbir! Waislamu kunja ngumi, tingisha mkono kidogo, kohoa kidogo.
Niganza
Takbir! Msomaji, kwa kumaliza,
Naam.
uko
hawa watu wote unaona hapa bako wanatafuta bugingo butashira.
aba bantu bose ubona hano bariko barondera ubugingo budashira.
Wakristo mnataka uzima wa milele?
Bakristo mushaka ubuzima budashira, nabwo bashaka. Takbir!
Waislamu mnataka uzima wa milele?
Matatu. Nzuri.
Ubu nibwo bugingo budashira. Ubu nibwo bugingo budashira. Ko bamenya wewe Imana yonyene y'ukuri. N'uwo watumye Yesu
Allahu Akbar. La ilaha illa Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Kunja ngumi, tingisha mkono kidogo, kohoa kidogo. Kwa hiyo mtu akitaka kuingia katika uzima wa milele,
Umuntu ashaka kugenda mu buzima budashira,
aamini Mungu mmoja wa kweli wa pekee,
ategerezwa kwemera Imana imwe yonyene y'ukuri,
na aamini kama Yesu ni mtume wa Mungu.
Aje yemera ko Yesu ari intumwa y'Imana atari Imana.
Ukisema Yesu ni Mungu,
uvuze ngo Yesu ari Imana, Uzoca mu muriro.
unakwenda motoni. Salamu alaikum.
Takbir!
Avuye ngaha aratwigishije koko bikwiye,
Noneho uvuga ujya
kuko ngaha
ujya turamuzi.
Twumvise inyigisho N'ukuntu zitwegeje umutima.
Nta kamaro. Unizaniye akanimero k'ikiyo cyangwa agafoto uri kurama.
Umuntu yoba akiri mu mugambi wo kujya gusenga Yesu nk'Imana ari mu bazimiye. Abafise inzira nziza nk'uko Yesu yaturatse kugira turonke ubugingo budashira, niko twomenya Imana imwe yonyene y'ukuri na Yesu Kristo ko yatumwe n'Imana. Bavandimwe Abayisilamu, namwe mutararonka impano yo kuba Abayisilamu, kuba umuyisilamu ni impano nini cyane. Ukuri ko kuri sagaseseshwa rumuri. Abariko barumva ukuri nibaje mu kuri, kuko uko kuri niko kuzobarongora mu nzira nziza. Abumva ukuri barahawe kaze hajya biyinjirire mu nzira nziza, kuko ataje kurondera ubugingo budashira. Bira abarimu baraza kutwigisha, abadashaka ubugingo budashira bazoja. Urumva rero ngaha reka duhereze umukristu nawe aje mu byigishwa byiwe twumwumve iyo aca, kuko umuyisilamu yamaze gutanga umucyo. Hamagara mwene so ashobore kuba yokwigisha.
Bwana asifiwe. Jewe ndafise ikintu kiriko kirandyohera cyane. Imana ishimwe cyane. Ngomba mbanze ndabwira akantu ka mbere kandyoheye. Ku munsi w'ejo umwigisha yavuze ngo Yesu ngo yagendanye n'abadayimoni, ngo nico gituma batomwizera, sivyo? Hanyuma ngo yari afise abadayimoni bavukanye bagendanye. Uyu munsi nahavuze ngo Imana ya Yesu niyo Mana yabo. Muza mwumva rero yuko ibintu bihaye vyikora biriko birafata umurongo. Haleluya! Hagiye uvuze ukavuga amajambo menshi urahapfa ukibagira ivyo uvuga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nagomba mbanze mbwira abakristo no ku ruhande rw'abayisilamu. Oya, bo ntivyokunda ko bihangana, urabona ko byabananiye rwose. Oya, abayisilamu protokole nibaza ko ku mategeko protokole ya Isilamu irabe abayisilamu, kuko byaranse rwose, urabona ko byananiranye. Ubwinshi.
Endelea mchungaji.
Imani ishimwe.
Amen.
Wakristo sikilizeni.
Abakristo nimunyumvirize.
Unaposikia kuna kitu kwa kinabishaniwa hapa
Hari ikintu kiko cyahazuka ko ngaha
kwamba Waislamu wanahitaji kugeuza Wakristo
ngo abayisilamu ngo bashaka guhindura abakristo ngo bahinduke abayisilamu.
kuwa Waislamu, ili si jambo geni.
Icyo si gishasha iwacu.
Wakishazidiwa mada Waislamu,
Iyo icigwa kibananiye abayisilamu iminsi yose,
ili kurejesha roho za Waislamu zitulie,
kugira ngo imitima y'abayisilamu ije hamwe,
wanafanya usanii.
Baca bashinga ibyo bintu.
Tanzania tumefanya midahalo
Tanzania tumaze kugirana ibikorane birenga 50.
zaidi ya 50. Wamekuwa wakifanya hivyo, lakini cha ajabu kila kukicha misikiti inapungua, makanisa yanaongezeka.
Iminsi yose bakora ivyo nyene, ariko igitangaje, iyo bukeye imisigiti iragabanuka, amashengero akaduga.
Wakristo, haleluya.
Yesu ashimwe cyane.
Kwa hiyo watakapokuwa wanafanya ule usanii wao, nyinyi tulieni kimya.
Nibatangura kubikora ubwo busani bwabo, mwe mushyire umutima hamwe.
Sisi tunajua ni nini tulichovuna makanisani leo,
Twe turazi ibyo bariko barakora, turaca twimbuye twe mu mashengero iwacu, Imana yacu, ibyo n'Imana yacu.
ni siri yetu na Mungu wetu. Maana tukiwataja
Ikindi kintu gitoya,
Wakristo waliobatizwa leo,
tuzabwira abakristo ababatijwe, aba nta mitima mibi bafite, abo bazaba bari bashaka kubarunda.
hawa na roho mbaya hao watafuata kuwaua hawa. Sasa hatusemi.
Ikindi kandi, Yesu ashimwe cyane, hariya i Buhiga haraje umuntu avuga ngo ni pasitori w'Abayehova, arabaho. Abayehova bafite pasitori, abantu b'abanyanga gusa, kandi ubwo n'ubuzandiki. Ariko nta kintu na kimwe wigeze uvuga ko Allah yabari Imana, tukabibuza ahantu.
Tulijua atatueleza Mungu wao, lakini kashindwa, kapoteza muda wake bure hapa.
Turaza kubona Imana yanyu, ariko uno munsi byanze ko muyerekana, yataye umwanya wiwe gusa.
Sasa nipeni masikio Waislamu na Wakristo wote, niwaeleze habari za Mungu wa kweli
Tega amatwi mwe abayisilamu mwe, abakristo mugurura amatwi, tubarekeye amakuru y'Imana y'ukuri
na niwaeleze habari za Mungu wa uongo.
n'Imana y'ikinyoma tuyerekana aha.
Mungu wa uongo ni Allah, Mungu wa kweli ni Yesu.
Imana y'ikinyoma ni Allah, Imana y'ukuri ni Yesu.
Haleluya!
Amen.
Na nasema kwa vigezo.
Ndavuze mvise ibigaragaza ibimenyetso.
Hapa nimeandika baadhi ya hoja zake hapa
Aha namaze kwandika ibyo yavuze ngaha, ibyo yanditse.
alizoziandika. Ameanza kusema habari ya Nehemia kwanza.
Yabanje gusoma muri Nehemiya,
Kasema Nehemia, lakini Biblia inasemaje kuhusu Mungu wa kweli?
avuga ngo Nehemiya, ariko Bibiliya ivuga guki ku Mana y'ukuri?
Wanamjua Mungu hawa?
Abarozi Imana aba bantu.
Msomaji, Zaburi 92:5-6.
Hey! Zaburi
92:5
Hey!
6.
5 na 6.
Ehe.
E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako,
Ewe Mana, ingene ibikorwa byawe bikomeye cyane
na mawazo yako ni mafumbo makubwa.
n'ivyiyumviro byawe n'ibintu bikomeye cyane.
Mtu mjinga,
Umuntu w'igifu, umuntu w'igifu
mtu mjinga ni mtu mjinga hayatambui hayo,
ibyawe ntabitahura. Ayo Mana ni ubupfu,
wala mpumbavu hayafahamu.
Naona maneno haya.
ntibyo atahura ibintu byawe.
Haleluya!
Amen.
Biblia imesema ni makubwa mno.
Ni binini cyane biragese.
Mtu mjinga hawezi kujua Mungu ni nani.
Umuntu w'igifu ntashobora gutahura Imana y'ukuri yariyo.
Mungu wa kweli hawezi kumjua.
Imana y'ukuri ishobora kuyitahura.
Je, wajinga kina nani?
Mbega ibyo bipfu ni bande?
Qur'ani 2:104.
Korani 200
204.
Mu Imana y'ukuri muzoyimenya ibipfu ni bande?
Waislamu wakati mwingine walikuwa wakimwambia Mtume
Abayisilamu mu kindi gihe barabwira Muhamadi ati Raina, ati nurazoza uzoza uratuyobora, utuyobora nk'umwungere mwiza nk'uko ayobora ibikoko byiwe.
Raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake. Kwani
Kuko twebwe abisilamu, kuko mwebwe abisilamu muri bijuju.
sisi Waislamu jinga, hatujui Ramadhani wala masiala.
Haleluya!
Amen.
Na Biblia inasema kumjua Mungu wa kweli kunahitaji ufahamu wa juu.
Bibiliya iravuga ngo kumenya Imana y'ukuri dushaka kumenya ubumenyi bwo hejuru.
Lakini Qur'ani imesema Waislamu wote Wakristo, haleluya, hamwezi kumjua Mungu nyie.
Ariko Korani iravuze ngo amen. Wewe ushaka gutahura Imana, ab'Imana ni twebwe.
Wenye Mungu ni sisi. Ngoja tuwafundishe sasa tena kupitia kitabu chenu hicho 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 mnachokiamini.
Reka tubigishe uno munsi duciye mu gitabo cyanyu icyo gitabo cyanyu mwizera.
Msomaji,
Hey!
Naam.
huyu bwana ameenda Nehemia sura ya 8.
Uyu muntu yagiye muri Nehemiya igabane cy'umunani.
Wakristo, haleluya, naomba tulieni msikie vichekesho.
Abakristo mutahure. Amen.
Ndabinginze mutekereze neza, mwumvirize ibintu bitwenza aha hantu.
Na nyinyi Waislamu sikilizeni.
Abayisilamu nabo mwumvirize.
Huyu mwalimu wenu hilo andiko amelikata.
Uyu mwarimu wanyu icyo cyanditswe yagikwefye, ahera hejuru ashyira abantu batandatu ngaha,
Sasa anzia juu. Wameweka watu sita hapa. Eti Allahu Akbar, wakashuka.
ngo Allahu Akbar.
Sasa tuangalie pale.
Reka turabe mwarimu icyo gitabo cyasomwe yari Korani, hari mu musigiti, cyari giki?
Hicho kitabu kilichosomwa, je, ilikuwa ni Qurani? Na je, ilikuwa msikitini? Au kilikuwa kitu gani? Anzia 1:8-1.
Hera kuri rimwe.
Yeremia 8 wakakusanyika kama mtu mmoja
Bose barahura nk'umuntu umwe, bakoranira mu kibuga
katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la mji.
byari mu bwinjiriro mu irembo ry'igisagara.
Wakamwambia Ezra, mwandishi alete kitabu cha Torati
Barabwira Ezira azana igitabo cy'ibyagezwe babuze ejo.
Ya Asia Torati sio Qurani.
Taurati ibyagezwe si ibyo uriko muravuga si Korowani.
Tuende.
Bwana aliyomwamuru Israeli.
Imana y'Abayisiraheli.
Naye Ezra kuhani
Na Ezira kidogo nawe Ezira umuherezi azana ibyagezwe ejo barabibuze, ejo barabibuze.
akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake.
Abagore n'abagabo bari bavanganye bose, hari umusigiti aho muri
Naona maneno, walikuwa wanawake na wanaume wako pamoja.
abagabo n'abagore barimwo.
Wanafiki
Subiri, subiri, subiri.
Rindira.
Je, nyinyi Waislamu mnaposwali wanawake na wanaume mnachangamana?
Abayisilamu barasenga. Abagore n'abagabo muravangana,
Nyinyi vipi?
byagezwe bari inyuma mwebwe.
Kwa Kristo, haleluya. Subiri.
watu sita
Hiyo ilikuwa ni habari ya Nehemia anaongea na wana wa Israeli.
Ibyo byari bya Nehemiya avugana n'abana ba Isirayeli.
Yeye kaweka habari ya kusujudu.
Ntibari Abarabu.
Wote wakainama mpaka nchi wakasujudu sakafuni.
Wakasujudu bose barubama hasi.
Wana wa Israeli wote wakainama.
wana wa Israeli.
Soma.
Bose barubama.
Akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa unaukabili lango, na waliokuwa wakufahamu na masikio watu wote wakasikia kitabu cha Torati.
Leo Naam. Subiri.
Rindira.
Wakasikia kitabu cha Torati.
Torati.
Bumvise igitabo cy'iki?
Cha Torati.
Rinda gatoya. Muri Taurati mu byagezwe bambwira ahantu handitse ngo alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Vyanditse hehe?
Naona maneno hayo?
Vyanditse
Hayo maneno yameandikwa wapi hapo?
muri Taurati batwereka ibyagezwe aho vyanditse.
Mbona nyinyi waongo? Sasa subiri. Subiri, akasemaje?
Na hapo alipokifungua watu wote walisimama. Ezra akamuhimidi Bwana Mungu.
Unaona maneno hayo? Kumhimidi Bwana ni kumtukuza Bwana. Wala Allahu Akbar wapi?
Batatira Imana.
Ile vipi? Tumieni akili.
Haye.
Ni ujinga nyie.
Na Mungu
Wakristo, haleluya. Subiri. Sasa akasema hivi kwamba wakaja watu sita wakainama.
Aravuga ngo waje abantu batatu barubama.
waende watu sita.
Subiri, naomba mje watu haraka haraka.
Abantu batanu
Nenda, nenda.
Njooni Wakristo vijana, njooni kama watatu.
abakristo basha ingo kabangahe
Njooni. Njooni hapa. Njooni hapa.
abo barakwiye ingo.
Tuwaeleze madhara
Mnatosubiri. Akasema hivi, wale watu wakainama.
Ngo bari abantu
Subiri. Walipoinama wakasujudu mbele ya Torati.
ngo babanza kubama imbere ya Taurati y'ibyagezwe,
Na baadaye wakamaliza ibada wakaondoka.
hama ngo barahava baragenda.
Sasa tuangalie kusujudu kwao
Iyo mwebwe iyo mwubamye namwe bigenda gute?
ni kama Waislamu, na Waislamu wakisujudu nini kinawatokea?
Ni nk'abayisilamu mwebwe. Bica bigenda gute mwubamye?
Msomaji mkweli mwaminifu, ukurasa 42 hadithi namba 62, kasemaje Muhammad?
Mkweli mwaminifu. Yavuga ngo iki Muhammad?
Kitabu cha Ukweli Mwaminifu ambacho kimebeba jina la Muhammad, ukurasa wa 42.
Soma. Nyinyi baadaye subiri, na nyinyi mtaigiza kama Waislamu, mtakwenda chini sasa.
Mukore nk'abayisilamu.
Waislamu wakiwa msikitini kule, wakishaenda chini, nini kinafuata? Msomaji, narudia, subiri, na nyinyi mtaenda kama Waislamu.
Naam, wainamishe nisome.
Sasa tuangalie msikitini kule, wakisha inama hivi, nini kinafuata?
Mwese mukore nk'abayisilamu, muce mwubama hakurya kw'abayisilamu nyine mubikore, habacacisha gukurikira.
Alafu tuangalie Muhammad anawaambia wakishainama nini kinafuata?
Turabe Muhammad yababwiye ngo iki? Iyo mwubamye, iyo mwubamye bigenda gute? Acakurikira iki mwebwe?
Na hapa tutaweka kwa mfano.
Natwe tubakoreshe bubame.
Soma msomaji.
Soma.
Kasema Mtume SIW,
Muhammad yaravuze ngo
wainamisheni watu. Sasa mimi nasoma, anamwitia
Asubiri, na nyinyi inama, inama kama Waislamu, kama Waislamu, hivyo hivyo.
Ulizeni muda wangu watume wa